Hujamuona hapo bado. Geukie mwambie karibu sana. Asante. Mungu anakupenda. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 8. Utakubaliana nami, Mwenyezi Mungu amepanga mambo yake ipasavyo. Nashukuru sana kwa vijana ambao waliimba hapa. Wale ambao walikuwa hapa ndani, kuna wimbo ambao vijana waliimba hapa. Ulisikiaje huo wimbo? Ulisikiaje? Mimi ulikuwa kuimba nasikia kabisa unaingia ndani ya roho yangu. Yaani nasikia kabisa unaingia ndani ya roho. Kwa sababu nilipokuwa nikiona wakiimba ni wimbo ambao unatuhimiza jambo. Na jinsi walikuwa wakiimba ni watu ambao wanaonekana waliimba. Basi baadaye kikosi ambacho kimetoka sasa hivi kimeimba. Ujumbe unaingia tu vizuri. Sasa nilikuwa nikitaka kusema hivi kabla sijaingia katika mahubiri yangu ya siku ya leo. Kesho si ni siku ya Sabato. Wale ambao wanapenda kuchelewa chelewa kesho na utapata Bwana sio wako. Saa 3 kamili njoo tusemezane, muone mahali ambapo tumefika. Muone kama ni wakati wa kucheka ama ni wakati wa kuwa serious ama ni wakati wa kufanya nini kesho. Kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, Mungu akufikishe. Amina. Alafu ikiwezekana kuja na rafiki. Kuja na yule jamaa ambaye hajaenda kanisa, kuja tu naye. Alafu muone mahali ambapo tumefika. Ni nyakati ya hakika, ni nyakati ambazo tunaomba Mwenyezi Mungu aturehemu kabisa. Mungu apewe sifa. Nataka tuombe. Chukua ushukani Baba Mwenyezi Mungu wakati huu. Dakika chache ambazo ziko mbele yetu, tuzungumzie ndani ya mioyo yetu Mungu, tukukaribie. Na utende makubwa, tenda makubwa zaidi. Tumeomba tukiamini katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Kwa sababu nyakati tunazo ambazo tumefika ni nyakati ambapo mwovu shetani amejua kabisa ya kwamba Yesu hivi karibuni yuaja. Yesu hivi karibuni yuaja. Sasa ameamua kabisa watu wake Mwenyezi Mungu wamechanganyikiwe njiani. Japo kwa kuna mmoja tu ambaye Mwenyezi Mungu atahakikisha kwamba amemwezesha aweze kukaa salama akisubiri siku hiyo. Ninaposoma Biblia katika kitabu kile cha Amosi 3 mstari wa 7. Amosi 3 mstari wa 7, Biblia inasema namna gani? Sikia tu jinsi inavyosema. Nafikiri ni fungu ambalo labda wengine wanajua. Biblia inasema namna gani? Nani yule amepata?
Amosi
Amosi 3 mstari wa 7. Juzi kama wangekuwa na Biblia wangekuwa wameshafungua kitambo. Wengine watafungua wakuta ya kwamba moto uliisha kwa simu. Hawataweza kufungua.
inasema kuwa hello?
Tafadhali soma. Shukrani.
Inasema kuwa hakika Bwana Mungu
Hakika Bwana Mungu
hatafanya neno lolote
hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
siri yake. Wewe Mwenyezi Mungu kuna kitu angekuwa ameshafanya, lakini akasema kwamba kabla sijafanya jambo hilo, wacha niwatulishe watu wake Mwenyezi Mungu wakae vizuri waweze kusikia mambo na mahali ambapo tumefika. Hakika Mwenyezi Mungu hatatenda jambo kabla hajatimizia watu wake. Kabla hajaangamiza wakati ule kizazi kile cha Nuhu, alimwambia Nuhu, ambia watu imagine nitamaliza dunia hii kwa maji. Hebu tafadhali wakimbie kwa nini? Safina. Watu wengine wakakaidi, wengine wakaona mambo haya yalipita hivyo. Na hata sasa hivi tunavyoishi, wakati huu ambao tunaishi, Mwenyezi Mungu hatafanya jambo kabla hajahakikisha kwamba umepata jambo hilo. Sasa ndiposa inatakiwa kila wakati tunasema namna gani? Ongoi mising Jehova. Halo? Watoto halo? Hebu ifanyeni watoto. Very good. Ninyi mnajua hiyo? Vita vimeanza vikali. Vita vimeanza vikali. Lakini ninaposema vita vimeanza vikali, usiogope ya kwamba sasa utashindwa.
Utashindwaje na Yesu yupo? Yesu yupo. Nilisema siku ile ya kwanza, shetani ameamua kuingia katika dunia na amekuja na staili tatu. Staili ya kwanza ni ile hali ya uchumi kuharibika. Asante mtumishi wa Mungu ameguzia mahali. Amehakikisha uchumi umeharibika mpaka tuwe confused, mpaka tushindwe jinsi ya kuweza kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani na pande na upande wote. Badala yake tunajikuta tumeingia hata kwa madeni. Hiyo ndio mbinu moja wapo ambayo shetani anatumia. Mbinu ya pili ni kuchanganya watu katika familia, hata tujielewi, sijui kama tuko sawa kwa familia ama tumekaaje. Haya, badala yake pia inaleta fujo. Hata watu siku hizi wanauana kwa familia. Watu mlipendana vizuri, ulipenda mtoto, mtoto huyu amekuwa vurugu kwako mpaka ameanza kuwatongoza kwa nyumba. Wazazi wengi hawalali kwa sababu ya watoto. Pole wazazi, sio kupenda kwetu, nyakati ambazo tumefika. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo ya kwamba hakika nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Ukiteremka pale chini uangalie, utaona ni kweli kabisa ni nyakati ambazo tumefika.
Timotheo.
Kile kipo hata kama imekuwa namna gani. Alafu katika hali hiyo tena ameingia katika hali ya magonjwa. Magonjwa. Mpaka wengine wanafika mahali wanasema sijui kama nitapona, sijui kama hii familia yangu itasimama tena, sijui kama mzigo huu wa kutokuwa na pesa utaisha. Yaani maswali, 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 maswali yamefika. Maswali yamefika. Mtumishi wa Mungu, nimetumwa hapa nikwambie, hata kama mambo yatakuwa magumu, usikate tamaa. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Na wakati mambo yamekuwa magumu, usiache kanisa. Ukiacha kanisa umetoka. Na unampa nafasi shetani aweze kukuangamiza. Akuangamize wewe na familia yako na maisha yako yote, hautakuwa na matumaini. Nimekuja hapa kukuambia Yesu bado yupo na Yesu anaweza. Amina. Sasa mimi nikasema hivi, wacha niimbe wimbo wangu ambao unasema kwamba mimi sitakata tamaa. Wewe ukiamua kukata tamaa ni shauri yako. Wewe tu mtazame nani? Mungu. Sijaiona mtu wa Mungu ameshaishindwa. Sikiza wimbo huu. Ukikata tamaa, Baba Mungu, hatutakata tamaa. Hata kama maisha yakienda jinsi yanavyoenda, wewe u kati yetu, wewe u karibu nasi, unatupa nguvu kila wakati, unatuleta pamoja Baba wetu, tuweze kuangalia mbele na tuweze kuwa na matumaini. Asante Mungu kwa sababu ya mpendwa huyu ambaye amefika hapa. Asitoke jinsi alivyokuja, atoke akiwa na nguvu mpya. Wewe Mungu, je, kuna jambo linalokushinda? La hasha, hakuna. Tenda jambo Baba wetu, kuanzia mtoto mdogo huyu hadi mtu mzima ambaye yuko hapa. Asante Mungu, asante, asante kwa Mwenyezi Mungu Yehova. Sikia maombi yetu tumeomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amina. Nimesikia kiu jamani, lakini sitaki kunywa maji. Ninataka kukuonyesha maji haya. Haleluya. Amina. Haya maji nimeyatumia tu tangu siku ya kwanza. Haya maji ni kuisha yanaisha ama ni kujaa yanajaa?
Kujaa imejaa.
Hamjaipata jibu? Yanajaa kuisha ama yanajaa kujaa? Wacha leo nilisema Friday nitawaambia maana yake. Hii inategemea na wewe jinsi unavyoona. It is your own choice. Uone kama ni kuisha yanaisha ama ni kufanya nini? Kujaa yanajaa. Watu wengi, almost 3/4 ya watu wanapoangalia maji haya wanaona ni kana kwamba yanafanya nini? Yanaisha. Si ni kweli kama yanaisha? Binadamu wengi nyakati tunazoishi wanapoona haya maji wanaona ni kana kwamba yanaisha. Ni ukweli, kwa sababu maisha yetu mahali ambapo tumefika hatuna matumaini. Tunaona tu negative, tunaona hakuna matumaini.
Halo? Kwa nini unaona kana kwamba yanaisha? Kwa nini ufikiria kwamba yanaendelea kuongezeka? Unaona swali hili ni ngumu. Watu wa Mwenyezi Mungu wanapoenda katika dunia hii hawafikiri kushindwa. Utashindwaje na Mwenyezi Mungu yupo? Mwenyezi Mungu aliye na uwezo anakujazia uweze kufanya nini? Uweze kukamilika. Maisha yanapokuwa magumu, usione kana kwamba utashindwa. Unapoona kwamba unashindwa, wao ni wala three quarters ya wale ambao wanasema kwamba maji ikwisha yataisha. Unajuaje ni kama nilitafuta mahali ambapo nikaweka sasa naendelea kupandisha. Maisha ya Mkristo nyakati za mwisho yanatakiwa yawe na macho ya kuangalia juu. Halo? Sio kuangalia chini. Kuangalia wapi? Juu. Halo, nani alikuwa anasema ataendelea kwenda juu? Wengi walikuwa wanasema yanaendelea kuisha. Watu wake Mwenyezi Mungu, tunapokuwa tukiishi tunakanganyana na mambo mengi mengi ya magonjwa hapa, familia upande huu, uchumi umetuharibu. Nanyi mtanyamaza kimya. Nimetumwa hapa nikwambie mtu wa Mungu ambaye uko na Mungu ndani yako, usisumbuke tena. Labda ulikuwa umerudi nyuma, labda mambo yalikuwa yamefika mahali umekanganyiwa na mambo, labda unapoangalia mbele unaona giza. Nimetumwa hapa nikwambie hivi, vita sio vyako, mwachie Mwenyezi Mungu akupiganie vita, hakika utashinda. Amina. Yesu anakupenda mtu wangu, akuweke utakapokuwa ukiomba, Mwenyezi Mungu asikie maombi yako. Anaposikia maombi yako, utakuwa kielelezo kwa wengine, utawaambia tusonge mbele. Mungu wa amani atakuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina. Tusimame.
Giza sina Mungu wala hata wingu, yeye mara huviondoa. Oga wasiwasi, sononeko basi, uamini miti pia. Masumbuko yote, sikitiko lote, kwa mapenzi hunilipia. Mahadhara dhiki, vivyo hubariki, taamini miti pia. Kuamini njia pekee ni ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Mimi sitajua raha sawa sawa, ila yote Yesu hutoa, napata fadhili na radhi kamili, taamini miti pia. Kuamini njia pekee ni ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Nikimfurahia na kumtumaini majumbani na njia akizona tena.
Ulikuwa wako, uendelee kuimba ndani ya moyo wako, ujiweke kwake Yesu. Wacha mambo mengi, nataka tuingie kwake Mwenyezi Mungu kwa maombi sasa hivi. Ikiwa una jambo ambalo linakusumbua ndani ya moyo, kwa nini linakusumbua na yule aliye na suluhisho yupo? Huyu Yesu anaweza. Toke hapa ukiwa na amani ya Yesu. Tambua ya kwamba Mungu husikia maombi, atakutendea makubwa. Nashukuru sana kwa wale ambao waliweza kujitoa wakaweza kubatizwa. Ikiwa labda uko hapa na bado hujabatizwa, Yesu bado anafanya hivi kwa muda mfupi kabla ya mambo yote kuisha. Mungu akutendee makubwa. Wale ambao wako wagonjwa hapa, Mungu akutendee jambo. Tunaishi wakati mgumu, wakati ambapo shetani anafanya hila zake zote kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu tumechanganyikiwa, lakini bado kwa sababu upendo wako upo, bado unaendelea kutustahimili, unaendelea Baba wetu kuzungumza nasi kupitia kwa njia tofauti tofauti. Wale ambao Mwenyezi Mungu wamekumbwa kwa sababu ya wingu hili ambalo ni gumu, labda la magonjwa, fanya jambo Mungu. Mpendwa huyu labda ambaye ako na shida kwa sababu ya familia, ingilia kati. Wale ambao Baba wetu uchumi umewaharibikia, wanapoangalia mbele wanashindwa what next. Baba Mwenyezi Mungu, ingilia kati. Tumejisalimisha kwako Mungu, tenda makubwa. Mpendwa huyu aweze kutoa ushuhuda ya kwamba Mungu wewe husikia maombi ya watu wako. Asante. Huenda labda tumeenda mahali ambapo kinyume chako, tuomba kabisa Mungu msamaha. Usikie maombi yetu siku ya leo. Ee Mungu, asante. Asante kwa kututengea muda huo wote. Asante kwa kuwatumia watumishi wako katika vipengele mbalimbali katika vipindi hivi. Tuunganishe kwa pamoja. Uwepo wa Roho wako Mtakatifu atufunulie zaidi, tukae tayari kwa sababu ya kukulaki ujapo mara ya pili. Kongoi mising Jehova.